Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli yetu ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kupata notification kila tunapoposti video mpya. Bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Na leo hii nimeweza kuwaleteni recipe ya kupika mahamri ya ufuta. Katika bakuli nitaweka unga wa ngano kilo 1, mafuta vijiko 3 vikubwa vya chakula, sukari nitaweka robo lakini sitomaliza yote, chumvi kiasi, iliki kijiko 1 na hamira kijiko 1 kikubwa cha chakula. Nitaruhusu mashine ianze kuchanganya, kisha nitafuatia kuweka tui la nazi vikombe 2. Nimetumia measuring cups katika kupimia mahitaji yangu yote ambayo nimetoka kuyaorodhesha hapo kabla. Ikiwa unatumia mkono basi utafuatia hatua hizi hizi ambazo ninazielekeza. Baada ya muda donge langu litaonekana kama hivyo, limekandika vizuri, liko laini kabisa. Basi nitalikanda tena kidogo, kisha nitalitengeneza round kama hiyo ama shape kama hiyo ama mduara kama huo ambao unaonekana. Nitachukua bakuli, nitapakaza mafuta lote kwa ndani kama hivyo, kisha nitaweka lile donge na nitalipakaza mafuta. Baada ya hapo nitachukua mfuko laini, nitafinika, kisha nitahifadhi sehemu ili lipate kuumuka. Inategemea na nchi ambayo upo, unaweza pia ukazidisha kipimo cha hamira. Baada ya muda donge langu limeumuka vizuri, nitalitoa katika bakuli kama hivyo ninavyoonyesha hapo, kisha nitaanza kulitoa hewa kwa kukandakanda kama hivyo, huku nikiweka sawa ama nikiliweka sawa donge langu. Na baada ya kuwa sawa kama hivyo, nitachukua kisu kisha nitakata katikati na nitatoa madonge mawili kwa awali, kisha nitakata madonge ya kiasi na nitaanza kuyatengeneza kama hivyo ninavyoonyesha hapo katika video. Inategemea pia unataka ufanye maandazi ama mahamri ya aina gani. Baada ya hapo nitachukua tray ni ambayo nimeipakaza unga mkavu, kisha nitaanza kupanga yale madonge yangu na yataonekana kama hivyo. Kisha nitachukua kitambara kisafi cha jikoni, nitafinika kwa muda wa dakika 2 mpaka 3, na baada ya muda dakika 2 kupita, nitachukua donge moja, nitachukua brush ambayo nimeipakaza maziwa fresh, nitapakaza juu kama hivyo ninavyoonyesha, kisha nitafuatia kuweka ufuta. Na ufuta nikiweka nitafanya kama hivyo ili kwa pembeni iwe rahisi kuingia na pia kunasia, na ndio maana nimeweka maziwa. Usiweke mafuta, weka maziwa. Baada ya hapo nitachukua unga mkavu, nitaweka hilo eneo kama hivyo ninavyoonyesha, na sitoweka unga mwingi, sipendi maandazi yawe na unga mwingi. Mafuta yanakuwa ni mara moja kuchafuka. Nitalikandamiza kama hivyo ninavyoonyesha, kisha nitalipakaza unga tena kwa juu ambako kuna ufuta, na nitachukua kigongo cha kusukumia Nitasukuma kama hivyo, unasukuma taratibu kwa vile unga tayari umeshakuwa mlaini ama umelainika vizuri, inakuwa ni rahisi katika kusukuma donge lako. Baada ya kuwa sawa, maandazi yale ambayo hayana nyama unatakikana usukume kadri unavyoweza, lakini pia unakuwa unaangalia na ukubwa wa maandazi yako ama mahamri yako. Kisha nitachukua kisu, nitakata shape kama hiyo na nitasubiri. Kisha nitachukua karai, nitaweka mafuta na baada ya kupata moto nitaanza kupika mahamri yangu. Na pia usijaze mahamri mengi katika karai, ili wakati unakaanga kama hivyo yanakuwa yanaumuka tena kwa mara ya tatu. Kwa hiyo unapojaza mengi utayanyima nafasi ya kuiva zaidi mpaka ndani. Pia usipike kwa moto mkali sana, kwa sababu ukipika kwa moto mkali yataiva kwa nje lakini ndani yatakuwa ni mabichi. Na baada ya muda nitageuza kama hivyo. Nimeyapika kwa pande zote mbili, yametoka vizuri, yameftuka vizuri kwa sababu niliyaachia nafasi, sikuyajaza sana. Baada ya hapo nitatoa, halafu nitaweka sehemu ambayo nimeiandaa tayari. Nimeweka tray, nikaweka karatasi zile za kuchujia mafuta. Ikiwa hauna basi utaweka chujio la kawaida la kuchujia mafuta na kisha utayaweka hapo mahamri yako ili yapate kutoka mafuta na kuwa makavu. Na nitafanya hivyo mpaka nimalize mahamri yangu yote. Na baada ya kumaliza kupika mahamri ama kukaanga mahamri yataonekana kama hivyo yanavyoonekana hapo katika sahani. Nitakata moja lionekane kwa ndani jinsi lilivyo. Lilikuwa laini sana mithili ya pamba. Unga ulikandika vizuri sana. Na kwa ndani yako hivyo hayana nyama kama hivyo yanavyoonekana. Unaweza ukatolea kwa kitu chochote kile ambacho unapenda. Na mpaka kufikia hapo nimemaliza kupika mahamri ya ufuta. Mpaka wakati mwingine, nawatakia Ramadhan Karim. Bye.